Nafuu kwa wananchi wote kuhusiana na suala hili la gesi. Tunatumai kwamba serikali itatimiza ahadi hiyo. Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wamejitokeza leo kukosoa uamuzi wa mahakama ya upeo kuruhusu usajili wa vyama vya jamii ya mahusiano ya kijinsia, yani jinsia moja, yani LGBTQ. Rais na naibu rais Rigathi Gachagua waliongeza kwamba Kenya ina maadili yanayohitaji kuheshimiwa. Hata hivyo, anavyosimulia Rose Wangoi ni kwamba baadhi ya asasi za sheria na haki za kibinadamu zimejitokeza kuunga mkono uamuzi huo wa mahakama, wakisema ni haki ya kikatiba kwa jamii yoyote.
Shinikizo limekuwa likipanda kila uchao kuitaka serikali na hasa Rais William Ruto kujitokeza na kutoa msimamo wake kuhusu uamuzi wa mahakama kwa kuidhinisha chama cha wahusiano kijinsia moja, yani LGBTQ. Hii ni baada ya mahakama ya juu kutoa mwanga wa kijani kuhusu usajili wa chama cha wana LGBTQ kwa shirika lisilo la kiserikali yani NGO. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mkumbo wa pili ya hazina ya Hasla kwenye kongamano la hazina ya kibiashara ya wanawake, Rais Ruto alisema Kenya haina nafasi kwa jamii wa jinsia moja.
Hata kama tunaheshimu kotini, lakini desturi, mila, Ukristo wetu, Uislamu wetu hauwezi kuturuhusu mke aoe mke mwenzake ama mwanaume aoe mwanaume mwenzake.
Naibu Rais Rigathi Gachagua, ambaye pia alikuwa akizungumza katika hafla hiyo, hakuachwa nyuma katika kutoa kauli yake kuhusu uamuzi wa mahakama ya juu.
Mimi nilishangaa nikashindwa kuongea. Unajua unaweza shangaa ushindwe kuongea. Hiyo maneno hatutaki. Hiyo ni mambo ya kishetani. Hiyo ni kinyume na vile sisi tunaamini.
Siwezi kuruhusu wanawake wenzenu wawaletee competition. Siwezi kuruhusu wanaume wawaletee competition. Ati wameenda kutafuta wanaume, sasa nyinyi mtatoa wanaume wapi kama wanaume wameenda kujipanga na wanaume wenzao?
Kwa upande wake, kinara wa Azimio Raila Odinga alisema idara ya mahakama ina wajibu wa kutafsiri na kufanua misingi ya sheria na wala sio kuzitunga.
Bunge bado haijatengeneza sheria ya hii mambo ya jinsia. Yale ambayo wale majaji wangefanya ni kusema kwamba nendeni kwa bunge, bunge ikikubali itengeneze sheria.
Mahakama ya juu Ijumaa ilisema kuwa uamuzi wa kuwanyima wanachama wa LGBTQ haki yao ya kusajili mashirika yasiyo ya kiserikali ni ubaguzi, hata kama ushoga na usagaji ni hulka haramu katika taifa la Kenya.
Mimi nataka niulize wale wote viongozi wetu wa dini katika taifa letu la Kenya waweze kusimama kidete, wafundishe watoto wetu. Msikuwe na wasiwasi, itafanyika kwingine lakini haitafanyika Kenya.
Wakati huo huo, tume ya kimataifa ya wanasheria ICJ sasa inasema inaunga mkono uamuzi wa mahakama ya juu kwani ulidhihirisha hatua kubwa ambazo Kenya imepiga kukuza utawala wa sheria, demokrasia na haki za kibinadamu. Katika taarifa, ICJ inasema, na ninanukuu, "Tunakubaliana na wazo la mahakama kwamba sawa na raia yeyote, jamii ya LGBTQ ina haki ya kuwa na chama halali kama jumuiya yenye uhuru wa kubuni shirika la aina yoyote." Wakenya kwa ujumla, wakiwemo viongozi wa kidini na wabunge, wamelaani vikali uamuzi wa mahakama ya juu wakisema kuwa mienendo ya wana LGBTQ itahitilafiana na tamaduni, mila na desturi za kidini na Uafrika. Rose Wangoi, NTV.